Naitwa Ramadhan Swaleh.
Ramadhani, mbona ulikuwa unaongea kwa nguvu sana, sasa hivi unaongea kidogo kidogo?
Hamna, si unajua moto tu timu hii hapo imetuletea moto. Imetuletea moto sana, afu ipo nyumbani si unajua. Ndio maana tumefeli kidogo tu, tulikuwa tunawakandamiza hawa hapa.
Mlikuwa mnakandamiza Simba.
Tulikuwa tunawakandamiza tu, sema tu kidogo tu mipango ya Mungu tukatereza tu.
Mmetelezea wapi?
Sema walichoka. Walichoka, timu yetu ilichoka, afu alikuwa hamna hata wa kuingia tena mbele pale. Ndo Simba wakawa wamekaza. Ila mimi na imani yani vitu ungekaza pale, tulikuwa magoli matatu tunachukua afu tunasafiri kabisa. Hawawezi kabisa hawa Simba sasa hivi.
Hawezi kwa sababu gani?
Sasa hivi yani wamefeli sana, sijui yani hivi wanaingiza, yani wana stress nyingi. Hawana stress ya mpira.
Wana stress gani?
Sasa hivi yani stress ambayo wanazo wenyewe wanatetemeka. Yani wakituona wenyewe wanatetemeka.
Wakiona Singida Big Stars wanatetemeka?
Wanatetemeka nini? Na kati unatakiwa ujiamini.
Kwa sababu gani?
Hata kama unaye dakika ya mwisho unatakiwa ujiamini.
Kwamba wanaogopa wachezaji au?
Wanaogopa wachezaji na kati wenyewe binadamu wenzao. Sasa hivi Simba sasa hivi wanatetemeka mpaka wanashuka kiwango daraja nini. Ila wewe huoni kama sasa hivi wapo sasa hivi wapo wapi?
Wanashuka daraja gani tena?
Sasa hivi wameshuka sana. Sasa hivi tupo Yanga juu, tupo Yanga juu.
Ah, wewe kumbe ni mwana Yanga eh?
Mimi mwana Yanga.
Chama lako leo linacheza Tunisia kule. Mchezo wa kuwania kufuzu hatua makundi.
Mimi ndo hapo naenda leo kupiga dua rambe rambe zote kwa Yanga.
Unaenda kupiga rambi rambi. Mbona rambi rambi?
Si leo tunataka tuue. Leo tunataka tuue mbali.
Kwa mnaenda kuua Tunisia mnaanza kupiga rambi rambi.
Tuna yani hivi yani wanatakiwa waheshimu sana Yanga. Yani Yanga ni timu nyingine ndio wamekuja kivingine. Simba wenyewe wanatetemeka wakituona.
Kwani rambi rambi ni nini mwenzangu?
Rambi rambi yani ni sadaka zile ambazo wamefeli, wanatakiwa wapewe na chenye kidogo.
Kwa hiyo ndo Club Africain mnaenda kuwapa.
Tunaenda kuwapa. Na Simba wakija tunawapa. Sasa hivi tumeandaa rambi rambi kama gunia mbili hivi za Simba na wanataka jipendekeza katika mchezo wa Yanga. Si tupo vizuri, tuangalieni na leo saa 2 ya usiku.
Umemaliza shughuli hapa.
Dada, asante sana. Ila Yanga si tuko vizuri.
Uko vizuri sehemu gani?
Tuko yani hivi tuna viungo wazuri. Tuna mabeki wazuri. Tunaenda mbele vizuri, tunarudi nyuma vizuri. Simba sasa hivi anaanza kuogopa. Simba yani Simba wenyewe tunawapiga mpaka wanaanza kugombana wenyewe. Wewe sijui nini, wanaanza kurushiana mikono wenyewe. Bora watulize mpira waendelee kucheza. Wanaanza kugombana wenyewe. Sasa wanapoteza. Sasa ukishagombana na mwenzako utaweza kumpa pasi. Utakuwa na yani roho nafsi tu inakataa. Unakuwa unahangaika kwenda mbele afu mbele hujui kama kuna wapinzani wako. Kwa hiyo utakuwa na fail. Kwa hiyo mimi nachowaambia sasa wasio wananyimana pasi.
Sasa hapo.
Uji mama, namwagia moyo.
Unamwagilia moyo.
Mama we acha, furaha nilionaye, acha ninywe uji.
Niambie unaitwa nani?
Naitwa Hawa Mohamed.
Hawa, umefurahi sana kutoka sare na Simba.
Sana mama, nimefurahi. Haija kutokea.
Eh?
Haija kutoka sare na Simba.
Walikuwa wanapiga sana kipindi kile Singida United.
Kila wakija mama wanatufumua. Tukienda kwa wanatufumua. Lakini kwa leo
Mara hii Singida Big Stars.
tumejipanga mama. Tuko vizuri.
Niambie umeshuhudia mtanange wa namna gani leo?
No, nimeenjoy. Tulifeli kidogo.
Mmefeli wapi?
Walishachoka kiungo. Kocha angetoa mapema tungeongeza goli.
Kwa unaamini kabisa mngeondoka na alama tatu.
Alama tatu kwa ni lazima. Tulishawashika.
Na mtani, so kwa maana mtani Simba ameonyesha ushindani wa namna gani leo?
Simba wanajiamini, si timu ndogo eti. Si bado wateke. Sawa. Simba ni timu kubwa. Na tulikuwa tunaheshimu kwa sababu sisi ni watoto.
Mkaingia kwa nidhamu.
Lakini usimdharau mtoto, anakufumua.
Sawa bana. Kwa hiyo kwa michezo inayofuata
Yeyote akija nyumbani hapa tuachie pointi 3.
achia pointi tatu. Mbona kwa Simba leo hawajaziacha tatu hapa?
Nani?
Simba.
Hapa? Wengine wataacha mama. Hii ndio Liti.
Kwa nini Liti?
Historia ni ndefu.
Sina maana kwamba nataka maana ya Liti, yani kwamba unasema kwamba kila anayekuja hapa ataacha alama tatu kwa sababu gani?
Uijue Liti. Hii ni Liti, ndio maana tumeshamaliza mchezo. Msimu huu hatutaki utani dadangu.
Kwa jina naitwa Selemani Yahaya, natokea Singida hapa. Mechi ya leo kati
Sasa geukia huku kamera hii huku.
ya Young Africans ya Dar es Salaam,
Mechi ya leo?
Young Africans Tunisia huko. Naona kama Yanga, naona kama ataenda kupindua meza kwa kiapo alichokula Stephane Aziz Ki Pamoja na Kalala Fiston Mayele.
Wewe shabiki wa timu gani kwanza?
Hivyo basi wametupa matumaini makubwa sisi mashabiki. Tunaendelea kuwa support hata kama draw.
We, hebu njoo hapa. Wewe si ndio unamsema mwenzako wewe? Eti.
Mimi nataka kuzungumzia mechi.
Hata mbona katupo huku sauti ilikuwa inatoka? Yaani unazijuaje sauti na mwanamke? Yaani mimi nakuzidi sauti? Ah, usiniaibishe bwana. Wewe si wa Singida hapa. Kwanza nipe tano kwa. Haya, twende hapa.
Nataka kuzungumzia mpira wa leo wa Yanga na hawa wa Tunisia. Yanga anaenda kutoa draw. Alafu Yanga wanaenda kushinda.
Wewe ni mwana Yanga eh?
Ndio.
Hata mbona huna furaha?
Na furaha kwanza leo Simba wametoa draw.
Yaani wewe umefurahi kwamba mtani katoa sare leo.
Uhakika.
Kwa nini?
Kwa sababu tayari tutakuwa gap kubwa sisi.
Gap kubwa gani? Kwani wenyewe mna alama ngapi?
Sisi tuko vizuri.
Mna alama ngapi? Wana Yanga mwenzenu hata ajue mna alama ngapi. Hayo usogea kwa hapa, eh? Mna alama ngapi?
Tuna alama 20.
Mtani mmemzidi ngapi?
Tumemzidi nyingi sana.
Nyingi ngapi?
Sasa yeye sasa hivi tumemzidi 4 sasa hivi.
Ambia hapa watoki. Jana tumetoa ilizi hapo kama 100.
Za nani?
Za walikuwa wanaloga wenyewe hapa.
Acha bana.
Haki ya Mungu.
Hakuna hiyo.
Ndio maana mechi ya leo ilikuwa mbaya. Walikuwa wanaloga, hao mpira wao ni uchawi tu, hawana mpira wote. Na sasa hivi ndo kwa heri sasa. Yaani
kwa heri nini? Kwa heri nini?
Ndio wanashika nafasi ya 7 mwaka huu.
Tunaiomba hata moja.
Simba hao wana jipya wale.
Yaani jipya kivipi wakati unaona wana kocha mzuri, wachezaji wako vizuri sana.
Nani huyo Mgunda? Mgunda kocha kokota.
Kokota.
Kokota wapi na wewe?
Kokota pale Tanga. Tanga wamekota Tanga. Wamekuja tumewapa alizeti, wamekunywa, wamevimbiwa. O Dario, we Kagere.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.